Naitwa Suphian Juma Nkuwi. Katika siasa niliwahi kuwa mgombea bunge katika uchaguzi huu wa mwaka 2020 katika jimbo la Singida Magharibi, lakini pia kwa nyuma nilishawahi kuwa afisa habari wa chama cha ACT Wazalendo.
Kidogo, kwa nini ulijitoa ACT Wazalendo wakati ule?
Nilijitoa ACT Wazalendo kama mwanachama kwa kupitia mitandao ya kijamii. Sababu kubwa ambayo nilieleza pale ya kung'atuka ilikuwa ni kupishana kimisimamo. Chama changu cha wakati ule kiliamua kuungana na serikali ya umoja wa kitaifa kule Zanzibar, kitu ambacho kilikuwa kinyume na makubaliano ambayo tulikuwa nayo baada ya uchaguzi mkuu wa 2020. Katika uchaguzi mkuu kuna mengi yalitokea, na sisi kama chama cha siasa kwa maana ya ACT Wazalendo kama upinzani kwa wakati ule tulikubaliana kwamba hatutaunga mkono serikali ya Tanzania, lakini pia tutaunga serikali ya Zanzibar, na wala hatutaruhusu wale ambao walikuwa wamepita kwa maana ya wagombea bunge na madiwani kwenda kuapishwa. Tulikasema solution kubwa ilikuwa ni kurudia uchaguzi ili tuwe na uchaguzi huru na haki. Tulikubaliana namna hivyo, lakini ghafla watu kadhaa wakaamua wao katika chama kwamba tuikubali serikali ya Zanzibar, ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar, na kupeleka jina la makamu wa kwanza wa rais, kitu ambacho kilikuwa ni kinyume na maamuzi ambayo tulikubaliana awali. Kwa hiyo mimi kama mwanachama nikaona kwamba sasa leo tunakubali hili, tunakubaliana hili, kesho tunakubaliana lile. Nikaona si jambo ambalo kimsingi lina manufaa kwa watu wengi, na ndio maana nikaamua kung'atuka ili kupisha wale ambao waliamua, waliona sawa kufanya hivi, basi waendelee na namna hiyo.
Vizuri. Umegusia point mbili muhimu ambazo umesema umejitoa kwa sababu wameamua kuungana na serikali ambayo iko madarakani kwa kupitia uchaguzi uliokuwa sio halali, na mlikubaliana kwamba kichama, nafikiri pia makubaliano hayo yaliungwa mkono pia na chama chingine cha upinzani nchini Tanzania, Chadema, na nafikiri kulikuwa na document fulani walisign ACT na Chadema wakati ule. Na lakini sasa umefanya maamuzi wewe pia kuungana na serikali hiyo hiyo walioungana chama chako cha zamani cha ACT Wazalendo. Sasa kidogo umenipa ubabaifu katika kauli zako na kunichanganya. Labda sasa unipe sababu za wewe ambaye uliokuwa ukilalamikia kwa uzuri kwamba chama ulichokitoka ni hawasimamii haki, wameungana na serikali ambayo iko serikalini kinyume na sheria za uchaguzi, maana haikuchukua serikali kwa kwamba imeshinda. Sasa inakuwaje wewe pia umeunga mkono serikali hii?
Kuna jambo la msingi ambalo watu wanatakiwa walifahamu. Naona hata mtandaoni wanauliza hilo swali kwa wingi sana. Jambo moja ambalo watu wanatakiwa walifahamu, mimi kuondoka upinzani kwa jumla, ni swala la msimamo. Hawana consistency. Na ni swala ambalo kwa sisi wanasiasa wachanga tunapata tabu sana. Leo chama kinaamua hivi, kesho kinaamua vinginevyo. Mnajikuta nyie wadogo mnababaika hata kwenye jamii yenu, watu wanauliza maswali mnashindwa hata kuyajibu vizuri. Sasa katika mazingira ambapo chama hakina msimamo, mimi nikaona sasa nitakaje humo ndani, hapo wakati huo huo mimi nazidi kuharibikiwa kisiasa, kwa sababu mwisho wa siku watu ambao wananitegemea, wananifuatilia, wanaona leo wameamua hivi, kesho wameamua vile, yaani hatuna msimamo katika maamuzi. Kwa hiyo nikaona ni bora niende kwenye ile serikali ambayo kimsingi ambayo nazungumzia serikali ya CCM ama kwenye chama cha CCM ili kufanya kama ni mabadiliko basi tukayatafutie huko huko ndani. Kuna mambo ambayo najua na naamini kabisa katika serikali ya Magufuli, serikali ya CCM, kuna mapungufu, sijasema hayapo, yapo. Kwa hiyo kukaa kule ndani, naamini nitakuwa chachu ya vijana ambao watasimamia katika mambo yawe sawa.
Lakini Juma, hapo ni kukate kidogo, samahani. Huoni kwamba kauli hiyo pia ilitolewa na ACT Wazalendo hususan Zanzibar? Wamesema sababu yao kwa nini pia wajiunge na serikali ya kitaifa ni kwamba wakiwemo ndani wataweza kusaidia zaidi serikali, yaani wananchi wa Zanzibar na kuleta mabadiliko kushinda kuweko nje. Na wewe sasa hivi unasema pia sasa kwa nini ukatoka basi ACT ikiwa mawazo yenu yanalingana?
Mimi
Kwa nini tu ubaki na kuendeleza kusupport ideology yao ya maridhiano?
Naji, changamoto ambayo ipo ni consistency.
Ndio.
Ni namna ambavyo ACT Wazalendo wanabadilika badilika kama kinyonga. Leo wamejiunga na serikali ya Umoja wa Kitaifa Zanzibar. Hawezi jua mwezi wa tatu wakabadilisha wakasema waondoke huko kwenye hiyo serikali wakaenda kwingine tena.
Ndio.
Kitu ambacho mimi sikipendi katika siasa zangu kama mimi kama mwanasiasa. Kwa mimi ugomvi wangu na wao ni namna ambavyo wanabadilika badilika. Swala la kwenda kujiunga na umoja ule, na hata ukiangalia kule nyuma sikulizungumzia sana kwa maana maridhiano, lakini mimi
Chama kinakuwa kinafuata sera ya aina fulani, lakini mabadiliko ya ghafla ya wanasiasa, ya uamuzi duniani kote, tunaona kwamba wanasiasa wanaweza wakabadilika wakati wowote. Hata wewe mwenyewe umefanya hayo mabadiliko.
nadhani mabadiliko yangu ambayo nimeyafanya ni sahihi na nayaamini kwamba nimeingia system sehemu ambapo kama wao waliingia huko, hata kama ukiondoka kesho mimi nitabaki salama, itakuwa system, nitaendelea kusimama na system.
Ndio. Ndio.
Yale mapungufu ya system tutaendelea kuzungumza ndani ya system, na naamini yatarekebishwa kama yapo, na tutazungumza maendeleo zaidi, tutaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo mimi niko na amani kabisa kukaa huku CCM. Wao wa ACT kama wakitoka kesho kutwa wakaamua vinginevyo, wenyewe watajua wenyewe huko. Mimi nipo huko na I'm very happy kwa sehemu hii ambayo nilikuwa sasa hivi.
Juma, ulikuwa karibu sana na watu wawili ambao ni maarufu sana katika mitandao ya kijamii. Ulikuwa karibu sana na kiongozi wako wa chama ndugu Zitto Kabwe, na pia ulikuwa na mahusiano ya ukaribu sana kikazi pia na mwanaharakati mashuhuri kutoka nchini Tanzania pia kupitia mitandao ya kijamii hususan Twitter, Maria Sarungi. Nafikiri amepeleka kesi mpaka ICC kutafuta haki. Je, huoni kwamba umewageuka watu hawa? Masuala mawili. Kwanza, la kwanza, huoni kwamba umewageuka watu hawa ambao ulikuwa nao karibu sana? La pili, swala la pili, je, kabla ya kufanya maamuzi hayo ulifanya mazungumzo na watu hawa wawili au ulitoa tu kauli yako mwenyewe binafsi?
Ni kweli nilikuwa karibu nao. Kakangu Zitto Kabwe, kaka kwenye siasa, mimi namkubali sana, lakini pia alikuwa ni kiongozi wangu wa chama kwa wakati ule. Na dadangu dada Maria Sarungi tumekuwa naye kwa muda mrefu sana kwenye tasnia ya habari, pia nishawahi kuwa mtangazaji na alipoanzisha TV yake ya kwanza TV, nilikuwa ni first presenter na reporter kwenye hiyo TV. Baada ya haya umeuliza kuhusiana kwamba niliwahusisha kwenye hili. Jibu ni kweli, kuna namna ambavyo tulizungumza before kuhusiana na mienendo kwamba imetokea hili, vipi unalichukuliaje, you have to feel na hiki. Sasa dada yangu Maria ndo niliongea naye sana. Dada yangu kwa muda mrefu alikuwa ananiambia bwana, kwenye siasa pita hivi, ananishauri. Lakini niseme jambo moja kwamba kuna wakati fulani itabidi we mwenyewe pia ukae chini utafakari we mwenyewe uone kipi ambacho ni sahihi kwa maendeleo yako ya siasa, lakini kwa manufaa ya watu wengi zaidi pia kwa taifa lako. Kwa mimi niliona kabisa kwamba pamoja na kwamba yawezekana nikawakera hawa wawili, Lakini bado tutakubaliana wakati fulani, kwa sababu kwenda CCM si kwamba ndo naenda kutetea maovu. Naenda CCM kwenda kusimamia haki, kwenda kuhakikisha kwamba nahamasisha umoja, upendo na mshikamano. Naenda pia CCM kwenda kuisimamia pia serikali iliyopo. Nipo CCM pia kuhakikisha kwamba kama kijana na play part yangu vizuri kupitia CCM, kuisema vizuri Tanzania, kufanya mambo mazuri kwa ajili ya Tanzania, kusema yale mazuri ambayo serikali inayafanya kwa ajili ya Tanzania, na kama hata kama yafanyi basi nitoe mawazo mbadala ya kuyafanya ili kusudi tufike mbali zaidi. Nadhani hata hawa wawili, dadangu Maria pamoja na kakangu Zitto Kabwe, kwa yale ambayo nitaendelea kuyafanya kuanzia sasa kupitia CCM ambayo ni positive kwa taifa langu na kwa Tanzania wenzangu, sidhani kabisa kama wataendelea kunichukia ama watachukia mimi kuwepo kule, kwa sababu bei yake ni kwamba kuhama chama ni haki ya kila Mtanzania, na hii imeandikwa kwenye katiba, wala sio tamko la mtu ama mtu yote kukubali ama kutokubali. Kwa mtu yote ana haki yoyote, hata Zitto Kabwe mwenyewe ana haki ya kuhama kutoka ACT, anaweza kaenda hata Chauma. Maria Sarungi ni mwanaharakati, lakini anaweza akaamua pia akaacha wanaharakati akaenda CCM. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea katika maisha haya. Kikubwa ni kusimamia haki, na mimi nitakuwa kinara kuendelea kusimamia haki, kusimamia upendo, kusimamia mshikamano kwa ajili ya taifa langu na kwa ajili ya Watanzania wenzangu.
Suala la haki, Juma, umelikuwa ukilizungumzia sana kabla ya kuhama na hivi sasa pia katika kipindi hiki. Hakika haki za binadamu ni muhimu, lakini tumeona katika serikali iliyokuwepo hivi sasa kwa kipindi cha miaka 5 kumetokea matatizo mengi ya kuvukwa kwa haki za binadamu. Kuna watu wamefungwa bila ya kufunguliwa kesi, kuna vijana wengine bado wako ndani, kuna watu waliobandikiwa kesi, kuna uchaguzi mzima kusema kweli, ukiutizama ulikuwa si wa haki. Kuna wengine wamesema uchaguzi ulikuwa si uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Na tulikuwa tunaona tuko katika era ambayo teknoloji inatuwezesha siku hizi kuona vitu vinavyotokea, japokuwa watu wanajaribu kuvificha. Tumeona video nyingi sana, tumeona video za watu waliokuwa wakipigwa, wakiuliwa, wakiteswa Zanzibar pia na pia mikoani Tanzania mara hii uchaguzi huu. Na serikali haijawahi katika kipindi cha miaka 5, serikali ilikuweko sasa hivi nchini Tanzania, kufuatilia maovu haya yanayofanywa na watu wengine, wanasema watu wasiojulikana. Hatujawahi kuona kesi hasa kuendeshwa na kuchukuliwa hatua. Serikali inakaa kimya, serikali hiyo hiyo uliokwenda kujiunga nayo. Sasa wewe kama mtu ulojiunga na serikali hii ambayo unasema unataka kwenda kutafuta njia za kupata suluhisho za haya matatizo, unafikiria utaweza kwa njia gani kubadilisha mfumo ambao miaka 5 hawakuweza kusimamia haki za binadamu? Wewe utawezaje kuzungumza nao ili waanze kushughulikia hizo kesi au kusimamia haki zaidi za Watanzania?
Sawa. Mimi ni mdogo sana kwa umri na hata kimamlaka, lakini naamini sauti yangu inaweza ikawa na chachu fulani katika kutetea haki hizo. Lakini niseme kwamba mnafuatilia mimi pia. Baada ya, kwa mfano tukichukulia Zanzibar, baada ya kuingia Rais Mwinyi, Hussein Mwinyi amechukua hatua kadhaa. Unaona kabisa kwamba kuna baadhi ya askari ambao walionekana wamefanya uvunjifu wa haki za binadamu, ameagiza wachukuliwe hatua na wengine walichukuliwa hatua. Ni vitu ambavyo ni vizuri. Hata huku pia GP kwa mara kadhaa amezungumza kwamba kuna kesi zinaendelea, wale ambao walikuwa wamefanya baadhi ya matukio fulani wanafuatiliwa. Kwa mimi naamini kwamba mambo haya hawezi kufanyika kwa siku moja. It's a process. Mahakama zipo, Mahakama itaendelea kuchukua mkondo wake, na wale ambao wameonewa, na mimi nitoe wito tu kwamba waende katika mamlaka husika. Kama wataona kwamba hawajaridhika waende kwenye mamlaka zingine, na ndio taratibu ulivyo duniani kote, na hata huku kwetu, kwa sababu sisi tuna sheria zetu za Tanzania ambazo ziko chini ya katiba yetu, lakini pia tumeungana na sheria ama makubaliano mbalimbali katika nchi zingine za jumuiya za kimataifa. Kwa hiyo ninachoweza kusema ama ninachokiamini mimi ni kwamba serikali iliyopo ya Rais Magufuli itaendelea kusikiliza pale ambapo imejikwaa, na sisi kama vijana tunaendelea kusisitiza, kuiambia kwamba hapa mlikosea, hapa fanyeni A, B, C. Inaweza ikawa ni kitu kizuri kwa ajili ya taifa letu, kama ambavyo Rais Mwinyi ameshaanza kufanya huko Zanzibar. Kwa hiyo naamini mambo yatakuwa mazuri. Mimi na imani hiyo, sijakata tamaa, na mimi sisemi kwamba nitaungana na vitu ambavyo ni viovu, kwa sababu kuna watu wengine wanadhani labda nikishaingia huku ni mtu akipigwa risasi na kwa mfano na polisi mchana nitasema sawa amefanya vizuri. No, mimi binafsi naamini katika haki za binadamu, naamini katika upendo, naamini katika Tanzania. Kwa hiyo nitaendelea kupaza sauti yangu kama ambavyo kadhaa wanapaza sauti, kwa sababu watu wengine wanaweza kuwa wanapaza sauti lakini hazionekani, wanapaza sauti nyuma ya pazia na zinafika kwenye mahala husika. Kwa hiyo wito wangu kwa wale ambao wameonewa kwa namna moja ama nyingine, waende kwenye mamlaka husika, alafu kama hawatafanyiwa vema waendelee kwenda mbele zaidi, na ndivyo ilivyo katika utafutaji wa haki, na ndivyo ilivyo katika sheria zetu za Tanzania na nje ya Tanzania.
Sawa, asante. Katika kuhama kwako kutoka chama cha ACT Wazalendo uliposti na kuandika na kunukuu, mimi Suphian Juma niliyekuwa afisa habari taifa na mgombea ubunge Singida Magharibi kwa ACT Wazalendo, nikiambatana na aliyekuwa mgombea ubunge Singida mjini Anna Athumani na wanachama 1250 tumehamia CCM leo tarehe 31 Disemba mwaka 2020.
Aha, sawa. Ieleweke kwamba baada ya maamuzi ya chama changu kile cha ACT Wazalendo kufanyika ya kuungana na umoja wa serikali ya kitaifa kule Zanzibar, ieleweke kwamba wanachama wengi wa ACT Wazalendo nchi nzima hawakuridhishwa na uamuzi huo, hawakuridhishwa wengi mno, sio kwa Singida peke yao.
Lakini nikukate kidogo, ACT Wazalendo wamekuwa wakisisitiza hususan kule Zanzibar, na sijui utanirekebisha kama nakosea, wamesema hawakufanya uamuzi huu kabla ya kuzungumza na wanachama wao, na kule Zanzibar wamesema wamezungumza hata na waathirika wale victims waliopata matatizo ya uchaguzi, wamewauliza na wamepata ridhaa kwamba kama wanachama waingie katika maridhiano.
Kama waliwahusisha watu wote, kwa nini sasa hivi wanahangaika kuhamasisha waamini ama wakubali yale maamuzi ambayo waliyafanya? Hauwezi ukahamasishwa na watu au wanachama wako kufanya maamuzi fulani, alafu unafanya maamuzi yale, alafu unarudia wale wanachama kuwaomba waunge mkono yale maamuzi. It is too logical.
Ndio.
Hawakufanya maamuzi yale kwa kuwashirikisha watu wengi, na ndio maana wanachama wengi sana wa ACT Wazalendo hususan wa bara na visiwani mpaka leo hii ninavyoongea hawakuridhishwi na yale maamuzi. Na hata mimi mwenyewe kuondoka sasa hivi kuna wanachama wengi mno, tena wengine na viongozi wanakuja huko inbox wananiambia umefanya jambo jema, sio hatujaridhika na hili swala, na tena ni hatari mno kwenye chama. Kwa hiyo back to your question kuhusiana na hawa wanachama 1250, ni kweli kama ulivyosema, kama nilivyoandika pale kwamba nilihama na aliyekuwa mgombea ubunge wa Singida mjini Bi Anna Othman Dauri, na pamoja na wale wanachama. Ni kwamba baada ya kutoa lile tamko langu la kung'atuka, wanachama wengi sana wa Singida walihuzunishwa na wakahoji ni kwa nini. Kwa hiyo wengi nilikuwa naongea nao kwenye simu, nikawaambia kwamba niliamua hivyo kwa sababu ya haya yakuwa makubaliano ya chama chetu. Kwa hiyo wengi walikubaliana na mimi, na wanaona pia kwenye mitandao na mtaani watu wanazungumza Hawakupendezwa na jinsi ACT ilivyofanya yale maamuzi. Kwa na wao wakasema basi kama ni hivyo wewe mwenyewe umeng'atuka, sisi tutakufuata unapoenda. Na bahati nzuri ambayo ni kwamba kwa mkoa wa Singida mimi ndo mtu pekee ambaye nimetafuta wanachama wengi zaidi. Watu wa kampeni kuanzia serikali za mitaa, nilikuwa natembea vijijini kule nawapa tukadi. Kwa hiyo nina wanachama wengi tena na database zao na namba zao za simu na kila kitu. Kuna tena wengi wengi mno, zaidi ya wanachama 8,000. Kwa hiyo ni yalivyotokea haya, wengi walikuwa wananipigia simu wananiuliza, kaambia basi sawa. Kwa hiyo nilivyowaambia naenda CCM, wengi waliniunga mkono na wakasema sisi tuko tayari. Kwa hiyo nilihesabu, bahati nzuri nilikuwa na viongozi wale waliokuwa viongozi wa ACT Wazalendo wa jimbo la Singida Magharibi, walinisaidia kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo tukapiga mahesabu watu ambao walikuwa wamekubali kuungana na sisi mpaka wakati ule, mpaka Disemba 31 walikuwa 1250. Na mpaka sasa hivi leo hii tunaongea bado wanachama wamekuja wengi zaidi, wanatafuta pia, wanataka kupata kadi, wananiunga mkono baada ya kuingia ACT, naamini baada ya kuingia CCM wamefurahishwa sana yale maamuzi na mpaka sasa hivi wanataka kuingia huku. Kwa hiyo ni swala ambalo wengi wakuridhishwa, na naamini kabisa wengi watajitokeza zaidi na zaidi, tena wa taifa huko na kwingine kwingi, watatoka kwenye hicho chama watakuja CCM ama wataenda kwenye vyama vingine, kwa sababu wengi hakuridhishwa na wale maamuzi, kwa sababu hawakuhusishwa na hawajui thamani yale maamuzi katika mwendelezo wa chama chao.
Juma, kuna wale wanaosema kwamba wewe ulijaribu kabla ya haya yaliyotokea ya maridhiano, ulikuwa mguu ACT mguu CCM. Ulikuwa unataka kuhama kabla ya haya yaliyotokea, na hii imekuwa tu ni sababu kwako, lakini labda katika harakati zako za kuhama hizi ni kutafuta kupata cheo cha ubunge au diwani. Maneno haya unaoyasikia mitandaoni, hakika umeyasikia. Unawaambia nini watu wanaosema hivi?
Watu wengi walinizoea kwenye upinzani, walimzoea Suphian katika upinzani, na wengi walimpenda Suphian katika upinzani. Kwa hiyo mimi kuingia CCM si swala la ajabu kwa wao kukasirika na kusema maneno yoyote yale ambayo watajisikia kusema ili kuponya roho zao. Kwa hiyo hilo halinibabaishi sana. Najua ni kawaida, hata kama wewe mwenyewe ulikuwa umeolewa na mume wako ukiachwa ghafla, lazima utaangalia namna nzuri ya kuongea kwamba alikuwa na madhaifu A, B, C, D ili kusudi angalau kuponya moyo wako. Kwa ni swala la kawaida katika siasa, na mimi nalichukulia ni kawaida. Wanaongea maneno mengi sana, wanaiona mtandaoni, mengine nashinda kujibu, nasoma tunaacha, lakini naamini kabisa kwamba nita prove wrong kwamba nimefanya maamuzi mazuri na nitaendelea kusimamia kile ambacho naona ni sahihi kwa ajili ya taifa langu kupitia chama cha CCM, kupitia serikali ya CCM.
Suphian, tutegemee nini kutoka kwako katika miaka ijayo? Una mipango gani?
Kwa mipango yangu ni kuendelea kuwa Mtanzania ambaye anaipenda Tanzania yake, ambaye anawapenda Watanzania wote, ambaye anasimamia haki, ambaye anahamasisha watu wafanye maendeleo. Kiufupi ni kwamba watu wategemee kuwa mwakilishi mwema, kwa sababu kwa nafasi kadhaa ambayo nishakuwa kwenye chama kile cha ACT, lakini pia kwenye kugombea, nimejifunza vitu vingi katika siasa, lakini kikubwa ambacho nimejifunza ni imani ya watu kwangu. Watu wameona mimi nafaa kuwa kiongozi. Kwa hiyo nitaendelea kufanya namna nzuri zaidi ya kuonesha kwamba naweza kuwa kiongozi, na kama ikitokea kwa mfano aidha kwa kuchaguliwa au kuteuliwa nikawa kiongozi katika nafasi yoyote ile ambayo itafaa katika taifa langu, hakika sitaweza kuangusha Tanzania na Tanzania yangu. Kwa hiyo nitakuwa kinara mzuri wa uongozi bora, nitakuwa sauti nzuri ya watu ambao hawana sauti, Nitakuwa jawabu jema la matatizo mengi ambayo wananchi wa Tanzania wanayapitia. Kwa hiyo watu wategemee kesho ni aidha nikiteuliwa au nikichaguliwa nikawa kiongozi, nitafanya vizuri zaidi na zaidi kwa ajili ya wao, na hata kama nisipoteuliwa wala kuchaguliwa, nitaendelea kuwa sauti ya watu wengi ambao wanahitaji kupata tumaini jema katika maisha yao.
Kama mtu uliyekuwa upande wa upinzani zamani, unaonaje hatma ya vyama vya upinzani nchini Tanzania sasa hivi, especially baada ya uchaguzi uliopita?
Kwa kweli sasa hivi kwa ninavyoangalia, kwa maoni yangu, upinzani wa ukweli kwa kweli una hali mbaya sana, na hali mbaya sana kupita maelezo, kwa sababu kwa namna ambavyo hawana misimamo, hiyo inaondolea imani hata wananchi kuwaamini. Laiti kama wangekuwa na msimamo mzuri, kwa kweli wangeinuka CCM. Lakini kwa namna ambavyo wanahangaika, kwa sababu angalia kama angalau ilikuwa ni Chadema, Chadema nako wana yao, wanafanya kesho wanaamka hivi kama vile, wanaamua hivi, wanaamua vile. ACT nako ndo hao tena hivyo hivyo. Sasa hata wananchi kuuliza mtaani wanasema upinzani kwa tunategemea, lakini sasa hivi hawana msimamo. Sasa kwa mazingira hayo ya kuwa na msimamo, maana yake ni kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa imara, kitaendelea kusimama kwa maana ya kuongoza nchi kwa namna ambayo haitamithilika. Yaani sijui kama wataweza kuwatoa tena ama kwa dhidi nani CCM.
Lakini Suphian, huoni kwamba tatizo la upinzani nchini Tanzania si kutokuwa na msimamo tu, ni pia kutoruhusiwa kuwemo na kushiriki katika siasa nchini Tanzania? Kwa mfano, tukichukulia miaka 5 iliyopita kabla ya uchaguzi, na wewe bado ulikuwa ndani ya upinzani, vikao vya siasa haviruhusiwi. Huoni kwamba vyama vya upinzani nchini Tanzania vilikuwa na challenges nyingi sana kuweza kusimama na kujipigania? Hata katika uchaguzi tumeona changamoto kubwa nyingi, hasa kupitia chama cha Chadema na ACT Zanzibar. Kuna viongozi wamefungwa wakati wa uchaguzi. Sasa huoni mbali na msimamo pia unaweza kuwa mtu haridhishi binafsi, lakini ile picha kubwa hasa ya upinzani, huoni ni kwamba kutopewa fursa ya kuendesha siasa zao pia inawarudisha nyuma?
Utapewaje fursa na chama ambacho mnashindana nacho? Katika siasa unatakiwa upambane, kwa sababu chama cha siasa siku zote kina lengo la kushika dola na kuongoza wale watu. Kwa hiyo system haiwezi ikalegea tu ikaruhusu bwana, ingieni nyie upinzani, haina shida yoyote, chukueni dola, sisi tusichukue dola. Kwa hiyo system kama chama, na hata kama ingekuwa ACT ingekuwa ndani ya chama, naamini ndani ya serikali, lazima wangepambana kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa katika dola. Kwa hiyo
Lakini kupambana huko, Suphian, kumefanya kutokee kwa vifo, kumefanya kutokee kwa kudhulumiwa watu. Je, unapambania kitu ambacho mpaka watu imebidi kumwagike damu? Hicho kitu ni sawa kweli?
Ni approaches ambazo zinatokea. Kama unaweza ukitumia approach mbaya unaweza ukafa, ukitumia approach nzuri unaweza ukawini. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba lazima vyama vya upinzani, labda kwa ushauri tu, vyama vya upinzani lazima vibuni njia mbadala za kupambana na chama cha CCM ili kishike dola. Kama utachukua watu tu unawapeka tu barabarani au watu wakavunja vitu, unasema unatafuta haki, it's obvious watu wanaweza wakaumizwa. Kwa hiyo mi naamini kama watatumia approach nzuri za kupambana kuingia Ikulu, wanaweza wakashinda, lakini kwa staili hizi ambazo tunazo, same approaches ambazo ni old, Sidhani kama watawashinda CCM. Kwa hiyo wanawajibika kutumia akili nyingi, kutumia approach ambazo ni safe ili kusudi washinde uchaguzi. Ni ngumu sana chama cha CCM kukaa tu akasema basi nyie ingieni, sababu chama chochote cha siasa lazima kipambane kushika dola, kiongoze watu. Katika kupambana watu wanatumia staili tofauti, lakini naamini nako siafiki wale ambao watatumia namna fulani ya kuua watu. Haki za binadamu zifuatiliwe na utu uheshimiwe, lakini kikubwa ni kwamba tupambane katika mazingira mazuri ili wote mwisho wa siku tuone nani ambaye atafaa kutuongoza.
Asante sana. Leo nilikuwa na mgeni rasmi kutoka nchini Tanzania ambaye alikuwa ni mwanachama wa ACT Wazalendo na pia afisa habari ya taifa kupitia chama hicho cha ACT Wazalendo, lakini hivi karibuni tarehe 31 Disemba, kabla ya kufunga mwaka, akafanya maamuzi makubwa ya kuhamia chama cha CCM. Asante sana Juma kwa muda wako na nakutakia kila la heri, lakini pia nakutakia afya njema na ukae salama na kila la heri mwaka huu wa 2021.
Asante sana. Asante sana Nadj Media, na nikutakie kila la heri katika mwaka mpya.
Asante.